Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV, karibu kwa mara nyingine tena ndani ya AJ Online TV. Jina langu mimi ni Farida Saif na leo tuko naye Sheikh Abu Jadawi kwa ajili ya kuweza kukujuza vitu mbalimbali, kukupa elimu ambayo mwisho wa siku wewe utaifanyia kazi na itakuwa na manufaa na wewe. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye upo jijini Mwanza, basi unaweza ukatembelea ofisi za Abu Jadawi ambazo zipo mtaa wa Mbugani, soko jipya, kwenye jengo la BAKWATA mkoa. Ukifika pale kuna duka kubwa sana limeandikwa Abu Jadawi Islamic Dua Center, na hapo ndipo utaenda kutoa utata wote wa matatizo ambayo uko nayo wewe. Tukirejea hapa tuko na Sheikh Abu Jadawi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na huyu ndiye Sheikh Abu Jadawi ambaye yuko humu ndani kwa ajili ya kuweza kukujuza yale yote ambayo unapaswa kuyajua wewe mtazamaji wa AJ Online TV. Sheikh, kwa kuanzia tungependa kufahamu hivi ni nini ambacho huwa kinapelekea kwenye ndoa kuwa na mifarakano? Na maanisha kuwa nini ambacho huwa kinapelekea mke kumchukia mume ama mume kumchukia mke, ili hali wakiwa wanaingia kwenye ndoa furaha inatawala, yani mapenzi yanakuwa moto moto, lakini katikati tu ya ndoa unakuta kila mtu ana hamu na mwenzake ama mmoja wapo anakuwa ana hamu kabisa na mwenzake. Ni kitu gani ambacho kinapelekea kitu kama hichi kuweza kutokea kwenye ndoa?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sababu ziko mbili. Sababu ya kwanza lilada na sababu ya pili mukhalifatu lilada. Tunaposema lilada ni ile hali ya kawaida ya kiubinadamu. Kuna baadhi ya nyakati wanandoa huwa unawavaa ule ubinadamu. Mtu anaamua tu kufanya hivyo, anamchukia mke au mke anamchukia mume. Hii tunasema ni sababu lilada ya kawaida tu ambayo haihusishwi na mambo yote yale ya kishirikina. Lakini sababu ya pili mukhalifatu lilada, ndani yake kunakuwa kuna sababu za kishirikina. Yawezekana ikawa ni miguso ya kishetani, na kama si miguso ya kishetani basi itakuwa ni miguso ya kichawi. Na masala haya yamezungumzwa katika vitabu vya tiba. Kwa mfano sahibu kitabi al-Badili al-Islamia ambacho kimetungwa na Dr. Ahmad Mustafa Mutawalli amezungumzia anwa'u rabati, aina za vifungo ambavyo vinaweza vikatawala kwa wanandoa na ikawa ni sababu ya ile ndoa kuvurugika, mume kumchukia mke au mke kumchukia mume. Moja ya hivyo vifungo ambavyo shekhe huyu amevizungumza asema rabtul mani. Hiki ni kifungo hatari sana kinapokuwepo kwa wanandoa. Kifungo cha aina hii ndoa haina maisha. Rabtul mani ni nini? Wa huwa an tuhawila almar'atu man'a zawjiha min itiyaniha inda almuashara, yani ni mwanamke anamkatalia mume wake kumwendea kwa tendo la ndoa, anakataa kata kata. Yani huenda pale unaweza ukatokea ugomvi mkubwa kama mwanamume atalazimisha. Wakati mwingine mume anaweza akadhani hii ni hali ya kawaida, yani mume labda anaamua tu kufanya, yani ni jeuri, lakini wakati mwingine sio ujeuri, isipokuwa ni kifungo kinachoitwa rabtul mani, wa huwa an tuhawila almar'atu man'a zawjiha min itiyaniha inda almuashara, mwanamke anamkatalia mume wake kumkubalia katika lile tendo la ndoa. Hiyo ni aina ya kwanza ya kifungo ambacho kinaweza kikatawala kwenye ndoa. Lakini aina ya pili ya kifungo ni ile inayoitwa rabtu taballudi, wa huwa an yatamarkaza aljinniyu almuwakkalu bisihri fi markazi alahsasi fi mukhi almar'a. Ni jini anaamua kwenda kuweka kituo katika ubongo, yani ni jini ambaye kawakilishwa kutumikisha uchawi kwenye mwili wa mwanamke, anaamua kwenda kuweka kituo kwenye kituo kinachotafsiri hisia katika ubongo wa mwanamke. Fa idha arada zawjuha an yaatiyaha, basi mwanamume anapotaka kumwendea mke wake, afqadaha aljinniyu alahsas, yule jini anamkosesha yule mwanamke hisia za tendo la ndoa. Fala tashuru biladhatin, mwanamke anakuwa hahisi kabisa tendo la ndoa. Wala tastajibu lizaujiha, hivyo basi anakuwa hawezi kumkubalia mume wake, anakuwa hana hisia za tendo la ndoa. Kumbe tayari jini ameingia kwenye ubongo, amekwenda kwenye kituo ambacho kinatafsiri hisia, kisha anamkosesha yule mwanamke hisia wakati wa lile tendo la ndoa. Inakuwa ni sababu ya yule mwanamke Kuto kumkubalia mwanamume lile tendo la ndoa. Kwa hiyo mwanamume anaweza akadhani mwanamke huyu anafanya makusudi, ikawa ni sababu ya kumpa talaka, lakini kumbe hali hii mukhalifatu lilada, ni hali isiyokuwa ya kawaida. Wakati mwingine mwanamke anaweza akawa anamtamani sana mume wake, anamkumbuka sana mume wake, mapenzi yamejaa kwenye moyo wake, anatamani afike muda huo huo, dakika sifuri afike, lakini kile kitendo tu cha mwanamke akisikia sauti ya mwanamume, tayari pale pale mwanamke anakuwa na hasira. Na wakati mwingine tumewahi kuwasikia baadhi ya wanawake akisema, mimi mume wangu namuona harufu, na ninapovuta harufu yake kama vile harufu ya beberu beberu hivi, imefikia hadi kama hiyo, yaani namuona kama mnyama mnyama hivi. Kumbe yule jini amejifananisha katika sura ya mnyama, katika sura ya mume wake. Kwa hiyo watu wanandoa wanaweza wakahisi hii ni hali ya kawaida, lakini kumbe sio hali ya kawaida. Kadhalika hata mwanamume hivyo hivyo anaweza akamchukia ghafla mwanamke, kumbe yule mwanamke ana mguso wa shetani, na hasa hawa jini mahaba ni hatari sana. Na tunarejea tena kusema, ukiota unafanya tendo la ndoa na mtu unayemjua usimjua, wewe una jini mahaba, anza kujikagua, ndoa yako iko katika salama. Ndoa za wengi wanapokuwa katika hali hii haziko katika hali ya usalama. Lakini kifungo kingine ni kile ambacho kinaitwa rabtun nazifi. Rabtun nazifi ni nini? Huwa idha arada rajulu an ya'tiya zawjatahu, ni pale mwanamume anapotaka kumwingilia mke wake, sababa laha nazifan shadida, inakuwa ni sababu ya yule mwanamume kumsababishia yule mwanamke kuvuja damu nyingi. Yaani wakati hawafanyi lile tendo mwanamke yuko sawa sawa, lakini kile kitendo cha mwanamume tu anapotaka kufanya na mke wake, yule mwanamke anaanza kuvujwa na damu nyingi sana. Awil istihadha, au inaweza ikatoka damu inayofanana na damu ya hedhi. Fala yatamakkanu lirajuli min itiyani zaujati, hivyo basi mwanamume anashindwa kumwendea mke wake. Atamwendea vipi? Hufikia kuna baadhi ya wanamume wengine wakapituka mipaka, wakawaendea katika zile njia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajazihalalisha, kisa tu kwa sababu kule kuna matatizo. Tatizo hili linatibika, tatizo hili linatatulika. Mwanamke mwenye hali kama hiyo ajitahidi sana kutuona, tutakuwa tayari biidhnillahi ta'ala kumsaidia. Bal takhruju raihatun kariha, bali mwanamke kama huyo anaweza akawa anatoa harufu mbaya min farji, kule katika ukeni, katika utupu kule. Au yahsulu lilmar'ati alaman shadida inda aljimaa. Kifungo cha namna hii vile vile kinaweza kikamsababishia mwanamke kupata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. Kwa hiyo ndoa nyingi zimevurugika kwa sababu ya vifungo kama hivi. Sasa tunawasihi wanamume, kadhalika mama zetu hawa, wawe na subira inapotokea hali kama hiyo, wajitahidi kuchukua hatua, kuwaona mashehe ili waweze kuwashughulikia. Hivi ni vifungo vinavyosababisha na mashaitani, na wakati mwingine inaweza ikawa ni miguso ya kichawi. Tayyib.
Kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, huja comment, huja like pamoja na kushare, basi fanya hivyo ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu pale tu tunapokuwa tumeziweka. Na kwa wewe ambaye bado haujaungwa kwenye magrupu yote ya Abu Jadawi Tiba na Ndoto, unaweza ukawasiliana na Sheikh Abu Jadawi kupitia 0763709505 kwa ajili ya kuweza kuungwa kwenye magrupu yote, na wewe ikawa rahisi kuweza kutuma ndoto yako na sisi kuja hapa wakati mwingine kwa ajili ya kutafsiri ndoto yako. Sasa Sheikh, tumeshazungumzia kwa uzuri kabisa, umeweza kutuambia kitu gani ambacho kinapelekea kwenye ndoa mume kuweza kumchukia mke na mke kuweza kumchukia mume. Sasa tukaangalie, tayari dalili zimeshaonekana kwamba ndo hivyo tayari mke anamchukia mume na mume anamchukia mke, kwa sababu dalili sio tatizo. Ni kitu gani sasa ambacho mtu anaweza akakifanya ili kuweza kuepusha tatizo lisije kuja na kuweza kustopisha hizi dalili ambazo tayari zimeshaonekana?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nini kifanyike? Kwanza, wanandoa yapasa wafahamu kwamba ndoa ni ibada, na ibada yoyote ndani yake kuna mitihani, kwa sababu Ibilisi maluni hapendi watu wawe katika ibada. Kwa hiyo hakuna ibada isiyokuwa na mitihani, na Allah tabaraka wa taala lazima atujaribu sisi kama binadamu. Almuhimu, wanandoa wawe ni wenye subira na wafahamu subira ni ibada nzito, na ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika Mwenyezi Mungu atawalipa wale wenye kufanya subira malipo yao bila hesabu. Ukiona Allah tabaraka wa taala amewaahidi waja wake kuwalipa kwa ibada fulani bila ya hesabu, basi ujue ibada hiyo ni nzito, ibada hiyo ni ngumu.
Kwa hiyo wanandoa wanatakiwa cha kwanza wafanye subira baada ya kuwa wameingia katika mtihani huo. Hiyo ni miguso ya kishetani, hiyo ni miguso ya kichawi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuletea mitihani haachi kutuonyesha njia tupite wapi ili tuweze kujinasua kutoka katika mitihani hiyo. Tunajivunia Qur'ani, tunajivunia adhkari ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezifundisha. Ninachowashauri wajishughulikie, kwa sababu tunaambiwa, na hasa maneno haya mimi hupenda kuyakariri mara kwa mara, ni maneno ya mwana wa chuoni Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, anasema fama min maradhi min amradhi al-abdani wal-qulubi, hakuna gonjwa la aina yoyote miongoni mwa yale magonjwa yanayoisibu miili na nyoyo za watu, illa wa fil Qur'ani sabilu dalalati ala ilajihi, isipokuwa gonjwa hilo ndani ya Qur'ani kuna njia inayoonyesha namna ya kulitibu gonjwa hilo, walhimyatu minhu, na kujikinga kutokana na hilo gonjwa ili lisiweze kukupata. Liman razaqaha Allahu fahaman likitabihi, hayo yanafahamika kwa yule mtu ambaye ameruzukiwa na Allah tabaraka wa taala maarifa ya kukifahamu kitabu cha Qur'ani. Mimi nasema wewe ambaye una tatizo kama hilo, waone mashehe. Waone mashehe, wanajua namna gani watafanya ili waweze kukusaidia. Hilo ndilo jambo kubwa. Na hasa wewe mwenye tatizo hilo, tunakukaribisha katika ofisi zetu Abu Jadawi Islamic Dua Center ambazo zinapatikana pale Mbugani soko kuu. Ukifika pale Mbugani soko jipya, ulizia majengo ya BAKWATA mkoa, utaonyeshwa. Ni jengo refu lenye paa za rangi ya kijani, lenye frame nyingi za maduka. Katika hizo frame za maduka utaona bango kubwa limeandikwa Abu Jadawi Islamic Dua Center, duka la madawa ya kisunna. Ukifika pale utafanyiwa visomo vya ruqya, utapewa dawa za kisunna. Tutakufanyia vile visomo ambavyo halul uqad, kwa ajili ya kufungua hivyo vifungo vya kishetani ambavyo tunasema ni rabtu taballudi, rabtul mani'i, rabtu nazifi, ambayo mume inafanya kumchukia mke na mke kumchukia mume, au mume kumsababishia kuvuja damu mke wake, au kadhalika yaweza ikawa ni kumkosesha hisia katika tendo la ndoa. Lakini vile vile kwa wale ambao wamepoteza nguvu za kiume kwa sababu tu za miguso ya kishetani, kwanza tutawafanyia ruqya, lakini vile vile tutarejesha zile hisia ambazo zimepotea. Manake ukishapotezewa hisia, hata kama umeliondosha tatizo hilo la mguso wa kishetani, unaweza ukawa katika hali hiyo hiyo. Kwa hiyo tutakapoondosha miguso ya kishetani, tutakurejeshea hisia. Tunaamini kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, endapo tatufikia mambo yatakaa katika mustawa na hali ya aina yake kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tayyib.
Imani yangu mimi utakuwa umeweza kuelimika kutokana na elimu ambayo umeweza kupatiwa na Sheikh Abu Jadawi. Basi uwe mwenye kuifanyia kazi na uweze kufika kwenye ofisi za Abu Jadawi zilizopo Mbugani soko jipya, ambapo ukifika pale kuna jengo la BAKWATA mkoa ambalo lina maduka mengi sana. Ukifika kuna duka moja lina bango kubwa sana limeandikwa Abu Jadawi Islamic Dua Center. Basi hapo hapo ndipo ambapo zipo ofisi za Abu Jadawi na matatizo yako yatakuwa yameishia hapo. Mimi niseme tumefika mwisho. Jina langu mimi ni Farida Saif. Tukutane wakati mwingine.